Haujambo, karibu tena katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe, takuwa pamoja na mimi katika matangazo haya kwa nusu saa nzima. Lakini kwanza tukuletee utangulizi wa habari zetu za hivi leo. Waziri wa mambo ya nje wa Russia amesisitiza kwamba mfumuko wa bei za bidhaa unaokumba dunia kwa sasa haujasababishwa na vita vinavyoendelea Ukraine. Maandamano ya kutaka walinda amani wa Umoja wa Mataifa MONUSCO kuondoka DRC yanaendelea nchini humo. Wakenya na dunia kwa ujumla wanasubiri matokeo ya mdahalo wa wagombea urais hivi leo katika uchaguzi mkuu mwezi ujao. Naam, tunaanza habari zetu na ziara ya Waziri Mkuu wa Russia Sergey Lavrov amesisitiza kwamba Russia haihusiki katika vyovyote vile na ongezeko la bei za bidhaa muhimu kote duniani na kwamba taarifa hizo zinaenezwa na nchi za magharibi ili kueneza chuki dhidi ya Russia. Amesema hayo akiwa Kampala, Uganda, katika ziara yake ya nchi nne za Afrika. Lakini balozi wa Umoja wa Ulaya nchini Marekani Stavros Lambrinidis amepuuza ziara ya Lavrov Afrika akisema kwamba ni ya kueneza uongo. Kenneth Bwire anaripoti kamili.
Akiwa Uganda, nchi ya tatu kwenye ziara yake Afrika, Sergey Lavrov ameendelea kusisitiza kwamba Russia haihusiki kwa vyovyote vile na ukosefu wa nafaka, ngano, mafuta na kupanda kwa gharama ya maisha kote duniani kama inavyoripotiwa kutokana na uvamizi wake nchini Ukraine.
Поднялся шум, я сегодня смотрел новости вокруг того, что «Газпром» еще одну машину, еще одну турбину перекачивающую должен поставить на сервисное обслуживание. Собирается какая-то внеочередная чрезвычайная сессия Евросоюза по энергетике.
Amedai kwamba mataifa ya magharibi yamekuwa na hulka ya kuilaumu Russia kwa kila baya, akisema kwamba kupanda kwa gharama ya maisha kulianza kabla ya vita vya Ukraine kutokana na janga la virusi vya corona.
Будут наверняка звучать инвективы в адрес «Газпрома». Но у меня очень простой вопрос. Если есть регламент, который обеспечивает безопасность,
Licha ya kudai kwamba Russia haihusiki na hali mbaya ya uchumi duniani, amedai kwamba vikwazo vya mataifa ya magharibi dhidi ya Russia ndivyo vimechangia hali hiyo kwa kuvuruga usafirishaji wa bidhaa muhimu. Amesema kwamba Russia ipo tayari kuiuzia Uganda mafuta kwa bei rahisi.
мы продаем нефть
Tutauza mafuta kwa nchi yoyote inayotaka. Ikiwa nchi hii au ile inataka, hakuna vikwazo kwa jambo hili.
та или иная страна того хочет, никаких препятствий для этого нет. Будь это Индия, будь это Китай.
Rais wa Uganda Yoweri Museveni amesema kwamba ametaka maelezo kutoka kwa Lavrov sababu zinazopelekea nafaka na mbolea kutofika katika soko la kimataifa kutoka Russia na Ukraine licha ya kwamba havijawekewa vikwazo.
Нам известно, что такие наши коллеги Соединенные Штаты, Великобритания, ряд европейских стран запретили украинцам договариваться с нами на той основе, о которой
Amesema maelezo ya Lavrov ni kwamba mataifa ya magharibi yamezuia meli za Russia kuingia katika bandari kadhaa duniani na hivyo bidhaa hizo haziwezi kusafirishwa.
что есть задумки.
Uganda inasisitiza kwamba haitajiingiza katika mgogoro kati ya Russia na Ukraine na kwamba Russia imekuwa rafiki wa muda mrefu na itaendelea na ushirikiano wao kwa kila hali licha ya vikwazo vya nchi za magharibi.
Нам известно, что такие
Because there is a food crisis created as well by Russia's invasion, by its deliberate,
Balozi wa Umoja wa Ulaya nchini Marekani Stavros Lambrinidis anasema kwamba ziara ya Sergey Lavrov Afrika ni ya kueneza propaganda na uongo baada ya kufahamu vizuri kwamba uvamizi wa Russia nchini Ukraine unaendelea kuathiri dunia kwa jumla. Katika mahojiano na Sauti ya Amerika, Lambrinidis anasema kwamba Russia inaendelea kuvuruga kanuni zote za amani duniani na ni lazima iwajibishwe na kuheshimu sheria za kimataifa.
because there is a food crisis created as well by Russia's invasion, by its deliberate military tactics of bombing fields, bombing
Uhaba wa chakula na mbolea umesababishwa na vita vya Russia nchini Ukraine. Wameendelea kupiga mabomu vifaa vya kilimo, maghala na kuzuia chakula kufika katika bandari zilizo Black Sea.
bombing storage, and of course, preventing trade of the Black Sea.
Wametangaza vita na kuweka mazingira magumu kwa wasafirishaji.
They have declared war on making it impossible or extremely
Lengo letu ni kufanya kazi na kila mtu duniani kuhakikisha kwamba Russia inawajibishwa kutokana na uvamizi huu. Kuongezeka kwa bei ya mafuta na chakula katika mipaka yetu na katika nchi nyingine hasa Afrika.
costly for shippers and others to take that out. Our second goal is to ensure that the work, the rest of the world, ensure that the terrible consequences of Russia's invasion, including on energy prices and on food, are mitigated as much as we can.
Lengo letu la tatu ni kuhakikisha kwamba mgogoro huu unamalizika kwa kuheshimu mipaka na uhuru wa Ukraine. Haya yanawezekana kupitia mazungumzo.
Mataifa ya magharibi yanasisitiza kwamba vikwazo dhidi ya Russia vimeanza kuiumiza nchi hiyo na hivyo Lavrov anatafuta soko kwa bidhaa zake. Lavrov anatarajiwa mjini Addis Ababa, Ethiopia, makao makuu ya Umoja wa Afrika, ambapo wachambuzi wa siasa za Afrika wanasema kwamba ziara yake nchini humo ni ishara kwamba ametembelea nchi zote za Afrika kabla ya kuwa mwenyeji wa kongamano la viongozi wa Afrika mjini Moscow mwaka ujao. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Tunafuatilia kwa karibu kuhusu ziara hiyo ya waziri wa mambo ya nje wa Russia katika mataifa ya Afrika. Na maandamano ya kupinga uwepo wa MONUSCO nchini DRC yameendelea kwa siku ya pili katika miji ya Goma, Butembo na Kanyabayonga, Kivu Kaskazini. Waandamanaji wanataka walinda amani wa Umoja wa Mataifa MONUSCO Kuondoka nchini humo. Austere Malivika amekuwa akifuatilia taarifa hii kutoka Goma na yuko tayari kutuarifu.
Maandamano ya kuomba Umoja wa Mataifa kuondoka hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa inaingia siku yake ya pili. Jeshi la Umoja wa Mataifa hasa askari kutoka Ghana wamelazimika kutumia gesi za kutoa machozi ambazo zina pilipili. Na watu 6 wamejeruhiwa eneo la Kanyabayonga na wawili kufariki dunia na wengine wawili kufariki katika mji wa Goma na watatu kujeruhiwa. Wananchi wakisema kwamba nao watalazimika vile vile kupambana na MONUSCO iwapo MONUSCO itaendelea kubaki hapa.
Tunaendelea na maandamano, ni kusema tunataka tuhakikishe ya kwamba MONUSCO imetoka ndani ya nchi yetu. Tunataka tuone huyo ambayo tunaita konteja wa mwisho akivuka mpaka wa mwisho kabisa, ndio maana tutaacha maandamano.
Kufuatia maandamano kuchukua sura mpya, jeshi la Umoja wa Mataifa kutoka Uruguay limelazimika kutumia silaha za plastiki pamoja na risasi ya kawaida. Kwa bahati mbaya, kamua mwandamanaji mmoja na wengine kujeruhiwa ambao hivi sasa wamepelekwa hospitalini.
Ni askari wa MONUSCO ndiye amemuua. Ni askari wa MONUSCO ndiye amemuua. Inatuuma sana kuona hawa watu wamekuja kuvamia nchi yetu. Miaka 22 hatuoni hata mafaa ya kazi ambayo walikuja kufanya hapa. Kila mara Wakongomani wanauliwa, tunasema enough is enough, waende kwao, hatuwataki tena.
Kufuatia hali hiyo kuwa mbaya, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na polisi imepeleka kikosi chake kwenye jengo la Umoja wa Mataifa kujaribu kulinda ulinzi wa wafanyakazi wa MONUSCO, lakini vile vile askari hao wa Kongo nao wameshambuliwa na MONUSCO.
Si hatuogope risasi juu tulishakuwa déterminés. Ba MONUSCO baende. Aone kitu biko piga masasi. Biko natupiga masasi manake na malacrymogène.
Jeshi la Umoja wa Mataifa limelazimika kutumia bomu za kutoa machozi kujaribu kutawanya waandamanaji, lakini wengi wao wakisema kwamba hawataondoka hadi pale Umoja wa Mataifa utachukua hatua ya kuondoa askari wao Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sababu wameshindwa kulinda usalama.
Hatuwapendi, hatuwapendi. Na gouvernement katale sitawakimbiza. Si ndio baba RDFO ya MONUSCO. MONUSCO alikia Mkongo juu ya protection ya peuple. Mena haiprotéger tena peuple, ilishaanza uwa peuple. Kumbe barudie kwao. Ile ndio tunataka.
Hapa waandamanaji wakija hapa kwenye mlango kujaribu kuingia kwenye jengo la Umoja wa Mataifa MONUSCO. Waandamanaji hawa wameomba Umoja wa Mataifa, yani MONUSCO, kuweza kuondoka.
Kisheria hawana haki ya kuharibisha hali hivi, lakini wanasema kwa Kifaransa la masse n'a pas d'âme. Kama wao wanaona kama mwa hii hali njo wanapasha endesha MONUSCO, MONUSCO nayo inapasha kutuhurumia, iende itoke kwa usalama. Hii biko naua kwa raia yetu, ile njo na inaleta tena kasirani. Tuko pale mpaka hadi MONUSCO itatoka mwa hii nchi.
Huyu jamaa mwenyeko mugeriti pale anaua watu wawili. Ule jamaa wa contingent indien anaua watu wawili jana hapa, leo anaua tena bingine. Donc la MONUSCO a la facilité de tirer sur la population, mais il est incapable de protéger la population. Njo vile bende kwao tubataki.
Wananchi wanashutumu Umoja wa Mataifa kufanya miaka 22 Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bila kuhudumisha amani na bila kusaidia vilivyo jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokomeza waasi wa ADF katika maeneo ya Beni pamoja na M23 katika maeneo ya Rutshuru. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Kazi kweli kweli. Wakati hayo anaendelea DRC, uchaguzi mkuu huko Kenya nao vuguvugu limepamba moto. Mdahalo wa wagombea urais nchini humo kabla ya uchaguzi mkuu mwezi ujao unafanyika leo jioni, licha ya kwamba wagombea wawili kati ya wanne wamesema kwamba hawatahudhuria, waandaaji wameeleza. Waziri mkuu wa zamani Raila Odinga, ambaye ni mmoja wa wagombea wawili walio mstari wa mbele, alisema Jumapili kwamba hatahudhuria kwa vile ana mdahalo mwingine. Amemtuhumu mpinzani wake naibu rais William Ruto ambaye amedai baadhi ya masuala kama vile rushwa kuondolewa katika ajenda. Hata hivyo, Bwana Ruto amethibitisha kushiriki kwake, akimsihi Bwana Odinga afike kwenye mdahalo na kumfanyia mzaha kwa kukimbia.
Mdahalo huo ulikuwa unawajumuisha wagombea wawili Odinga na Ruto ambao wamechuana baada ya George Wajackoyah na David Mwaure Waihiga ambao wote wamepata alama ya chini ya 5% katika kura ya maoni. Wajackoyah amekuwa akifanya kampeni kuhamasisha matumizi ya bangi nchini Kenya. Alisema hatoshiriki mdahalo huo usiku wa leo kama hatahusishwa na hatohudhuria. Haiko wazi kama Bwana Waihiga na Ruto hivi sasa watachuana au kusimama pamoja kujibu maswali. Na wimbi la joto kali linaloendelea kukumba nchi za Ulaya hadi hivi sasa limesababisha vifo vya karibu watu 1,700 katika nchi za Hispania na Ureno, wakati moto mkubwa unaendelea kuteketeza misitu ya bara hilo. Nchi za Ulaya zinashuhudia kipindi kirefu cha joto kali kuwahi kutokea wakati msimu huu wa kiangazi na kusababisha joto kufika kiwango cha juu kabisa. Abdu Shakur Abud ameandaa taarifa hii na hapa anatuarifu.
Italia, Uingereza na Ufaransa zimetangaza ilani ya joto katika miji kadhaa mwishoni mwa wiki iliyopita, huku watu katika miji hiyo ya Ulaya wanatafuta mahala pa kupata afueni, wengi wakielekea pwani na maeneo ya maji yanayopatikana kama hapa Berlin ambako hali ya joto imefika nyuzi 34. Wakati huo moto wa msituni unaendelea kutokea mara kwa mara katika sehemu mbalimbali za bara hilo. Huko Italia, maafisa wa kuzima moto wanasema wamekabiliana na moto katika maeneo 32,921 ya misitu ya nchi hiyo kuanzia Juni 15 hadi Julai 21, hiyo ikiwa maeneo 4,040 zaidi kuliko ilivyotokea mwaka jana wakati kama huu. Joan Goldmar, mkurugenzi wa kufuatilia moto kote duniani, anasema moto umeteketeza hekta 27,000 ya msitu huko Italia.
Coming up over revolutionary periods with conditions of climate stress.
Ufaransa inaripotiwa imepoteza hekta 40,000 na Hispania hekta 199,000.
The fires that are burning in southern Europe, especially on the Iberian Peninsula, in Greece, and on the Balkans and on the Near East, are meanwhile so severe that even the available means for fire suppression are often not sufficient.
Moto unaoteketeza nchi za Ulaya hasa kwenye peninsula ya Iberia, Ugiriki na katika nchi za Balkan au mashariki ya Ulaya ni mkali sana, ambapo hata vifaa vya kuzima moto havitoshi. Ninaposema havitoshi ni kwamba katika kila nchi na katika kila kanda kuna vifaa vingi, lakini havifui dafu na moto mkali.
If I say not sufficient, that is within the individual nation, in the individual jurisdiction.
Na hii ndiyo maana nchi za Ulaya zinakabiliana na changamoto kubwa, na ndicho wanachosema wenyewe, na hivyo wanajaribu kusaidiana.
And this is why the countries of Europe are challenged, and this is what they are trying to do, so to help each other.
Kutokana na joto hilo kali kupita kiasi, shirika la afya duniani WHO limetoa mwongozo kwa maafisa wa taifa na kikanda. Mwongozo huo unapendekeza hatua za msingi kwa kila mtu kufuata ili kujilinda mwenyewe na jamaa zao wa karibu kutokana na joto kali. Mojawapo ni kujaribu kutokwenda nje wakati wa joto kali, ikiwa ni pamoja na wakati wa usiku, kuepukana na kazi nzito nzito na kuhakikisha watoto na wanyama hawabaki ndani ya magari kwa muda mrefu na watu wanakunywa maji ya kutosha. Zaidi ya hayo, WHO inashauri mtu kutafuta ushauri wa afya ikiwa ni mgonjwa au anatumia dawa nyingi mbalimbali. Katibu mkuu wa idara ya utabiri wa hali ya hewa ya Umoja wa Mataifa Petteri Taalas anasema ana matumaini kwamba wimbi la joto hili lililoweka rekodi ni onyo kwa serikali na wapiga kura kuchukua hatua zaidi kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Of course, we will see also this natural. I hope that this kind of events are going to be a wake-up call for
Aina hii ya wimbi la joto imeanza kuwa jambo la kawaida likitokea mara kwa mara kwa miongo kadhaa sasa. Mwenendo mbaya wa hali ya hewa utaendelea kwa angalau hadi miaka 2060. Bila ya kutilia maanani mafanikio yetu katika juhudi za kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa, ina maana hali hii itaendelea kuwa jambo la kawaida, na tukifanikiwa tutaweza kupunguza mwenendo mbaya huu katika miaka 2060.
Taalas anasema dunia imekuwa ikichafua hewa kwa kuzalisha gesi chafu za carbon zinazofahamika kama greenhouse siku baada ya siku. Na maafisa wa Umoja wa Mataifa wanasema watu wanaoathirika zaidi na hali hii ya joto ni wale wazee, wagonjwa na watu wenye matatizo ya kupumua. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Matangazo hayo yanakujia moja kwa moja kupitia tovuti yetu www.voaswahili.com. Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna taarifa nyingine za kukupasha. Katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na makala ya afya ambapo tutakueleza yale yanayojiri katika ulimwengu wa afya. Tutarejea.
Tankumwasa tankumpa nafasi kwamba arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ajirudi.
Agora o que é que eu estou a recordar sobre o ataque? É para a recordação que eu estou a ver sobre aqueles agentes.
Capturado com essas terroristas. Nunca. Nem comunicação dela não tem.
Então, pus-me a faca dele aqui onde vocês estão a ver aqui. Estão a ver este risco aqui. Pus-me. Cortou-me a primeira vez.
Nirimo orupi khove na nsamarupele hikhove nirimo momo vali rimo ovuveliya.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baada ya sekunde chache tutakuletea taarifa za afya. Hivi sasa tujielekeze huko Zimbabwe ambapo nchi hiyo imezindua sarafu ya dhahabu ili kuuzwa kwa umma kwa lengo la kunusuru mfumuko wa bei ambao umedhoofisha sarafu ya nchi hiyo isiyo imara. Hatua hiyo ambayo haijawahi kushuhudiwa ilitangazwa Jumatatu na Benki Kuu ya Zimbabwe kwa ajili ya kuongeza thamani ya sarafu ya Zimbabwe. Benki Kuu ilitoa sarafu 2000 kwa mabenki ya biashara Jumatatu. Kundi la kwanza la sarafu za fedha hizo zilitengenezwa nje ya nchi, lakini kwa sasa zitaanza kutengenezwa nchini humo, kwa mujibu wa gavana wa Benki Kuu ya Zimbabwe John Mangudya. Sarafu hizo zinaweza kutumika kufanya manunuzi kwenye maduka, kuzingatia kama duka lina fedha za kutosha kurudisha. Imani kwa sarafu ya Zimbabwe imeshuka baada ya watu kusema kuwa fedha zao zimemalizika kutokana na mfumuko mkubwa wa bei mwaka 2008 uliofikia asilimia bilioni 5 kwa mujibu wa shirika la kimataifa la fedha duniani IMF. Kutokana na hilo, wauzaji wengi katika maduka hawakukubali kupokea fedha za Zimbabwe na badala yake wanataka kutumia dola ya Marekani.
Fiscal government is introducing an alternative.
Kimsingi, serikali inaleta hifadhi mbadala ya thamani, mbadala ya dola ya Marekani. Kama unavyojua, tuko katika mazingira ya mfumuko wa bei, hivyo dola ya Zimbabwe haina thamani. Kwa hiyo kumekuwa na mahitaji makubwa ya dola ya Marekani. Hivyo kwa kuanzisha sarafu za dhahabu, serikali inatoa thamani mbadala ambayo inapaswa kusaidia kudhibiti mahitaji makubwa ya dola ya Marekani.
Government is providing an alternative store of value.
Mawaziri wa Umoja wa Ulaya wa nishati wamekubaliana kwa nchi zao zipunguze matumizi ya gesi iwapo Russia itaacha usambazaji. Kufuatia mazungumzo ya Jumanne, wajumbe wa Umoja wa Ulaya wamekubaliana kwamba nchi zitolee punguzo ziendelee kupunguza matumizi ya gesi kwa asilimia 15 kuanzia mwezi Agosti hadi Machi. Huu haukuwa mpango usiowezekana, ilitweet Jamhuri ya Czech ambayo inashikilia urais wa zamu wa EU. Mpango huo unaeleza kwamba upunguzaji wa gesi unaweza kuwa na lazima kama jumuiya itatahadharisha kutangaza usalama wa usambazaji kufikia kiwango cha mzozo. Hata hivyo, EU imesema baadhi ya nchi ambazo hazijaunganishwa na njia za mabomba ya gesi za nchi wanachama hazitalazimishwa kupunguza gesi kwa kuwa hazitaweza kupata vifaa mbadala. Mataifa ambayo hayajaunganishwa na mfumo wa umeme wa Ulaya na yanategemea sana gesi kwa uzalishaji wa umeme pia hayana msamaha. EU ilisema ili kuepusha hatari ya shida ya usambazaji wa umeme.
The winter is coming, and we don't know how cold it will be.
Msimu wa baridi unakuja na hatujui kutakuwa na baridi kiasi gani, lakini tunachojua kwa uhakika ni kwamba Putin ataendelea kucheza michezo yake michafu ya matumizi mabaya na ubadhirifu wa usambazaji wa gesi, na hili ni jambo tunalopaswa kujiandaa nalo. Shambulio la hivi karibuni la Odessa limeonyesha kwamba Urusi kamwe haitakuwa mshirika wa kuaminika. Na jana tu Gazprom ilitangaza kikomo cha ziada cha usambazaji wa gesi ambayo mara moja ilisababisha ongezeko la bei. Huu ni ushahidi wa ziada au uthibitisho kwamba tunapaswa kuchukua hili mikononi mwetu na tunapaswa kupunguza utegemezi wa vifaa vya Kirusi haraka iwezekanavyo.
Yesterday, Gazprom announced
Unatazama Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kenneth Bwire na kusomea mkusanyiko wa mengineo duniani leo.
Karibu ndovu 50 wametoroka kutoka sehemu ya kuhifadhi wanyamapori nchini Zimbabwe na kuingia makao ya watu pamoja na kuharibu mimea mashambani katika nchi jirani ya Msumbiji. Gavana wa mkoa wa Manicha nchini Msumbiji amesema kwamba ndovu walivuka mpaka kutoka Zimbabwe na kuingia katika wilaya ya Machaze nchini Msumbiji karibu na Zimbabwe.
Gavana Francisca Thomas ameambia televisheni ya TVM kwamba amewasilisha malalamiko kwa maafisa kuhusiana na ndovu hao. Thomas amesema kwamba wataalamu wametumwa sehemu hiyo kuwafukuza ndovu hao ambao hawakushambulia watu. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametangaza mikakati kadhaa ya kutatua ukosefu wa umeme nchini humo kufuatia wiki kadhaa za sehemu ya nchi hiyo kukosa umeme. Baadhi ya mikakati hiyo ni kuboresha utendakazi wa shirika la kutoa huduma za umeme nchini Afrika Kusini la Eskom ambalo linamilikiwa na serikali. Mashirika ya kibinafsi yataruhusiwa kuzalisha umeme zaidi. Wataalamu wa nishati watakutana kwa kikao cha siku 10 kujadili namna ya kupata suluhu la muda mrefu. Lengo kubwa ni kuboresha shirika la umeme linalomilikiwa na serikali la Eskom na bajeti yake itaongezwa marudufu. Serikali itanunua umeme kutoka kwa mashirika ya kibinafsi pamoja na kununua umeme kutoka nchi jirani za Botswana na Zambia. Rais wa Tunisia Kais Saied anaendelea kusherehekea ushindi kutokana na matokeo ya kura ya maoni kuhusu katiba mpya ya nchi hiyo yanayompa mamlaka makubwa zaidi. Saied ameonekana akisherehekea pamoja na wafuasi wake mapema hii leo baada ya kura ya maoni kuonyesha kwamba inaungwa mkono kwa 90%. 30% pekee ya wapiga kura wamejitokeza. Saied amesema kwamba ingekuwa bora zaidi iwapo upigaji kura ungefanyika kwa siku mbili. Ameahidi kwamba Tunisia itaingia katika awamu nyingine ya kisiasa baada ya muongo mzima wa migogoro ya kisiasa na maandamano ya umma ya mwaka 2011. Serikali ya Nigeria imefunga mojawapo ya shule za serikali katika mji wa Abuja kutokana na hofu ya kushambuliwa na kundi la watu wenye silaha. Taarifa ya Wizara ya Elimu imesema kwamba hatua ya kufunga shule hiyo ya serikali kuu katika mtaa wa Kwali ni muhimu kwa sababu za kiusalama katika sehemu hiyo. Vijiji vya Shed na Lambata vinapatikana Kwali karibu na mji wa Abuja. Kulikuwa na ripoti za ukosefu wa usalama katika shule hiyo siku ya Jumapili ambapo watu wenye bunduki waliingia sehemu hiyo na kumteka nyara mkazi wa kijiji. Wizara ya Elimu imeelekeza uongozi wa shule kuweka mipango mbadala kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaojitayarisha kufanya mitihani ya kitaifa wanakalia mitihani hiyo.
Na tuelekee katika habari za afya ambapo shirika la afya duniani limesema mlipuko wa monkeypox umeongezeka katika nchi zaidi ya 70 katika hali isiyokuwa ya kawaida na hivyo kuangaziwa kama dharura ya ulimwengu. Tangazo la Jumamosi lilionekana kuchochea zaidi uwekezaji katika kutibu ugonjwa ambao ni nadra na kuzidisha mzozo wa chanjo ambazo ni hadimu. Hadija Liami ana maelezo zaidi katika makala hii ya afya.
Mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus alifanya uamuzi wa kutoa tangazo licha ya ukosefu wa maelewano miongoni mwa wataalam ambao wanahudumu katika kamati ya dharura ya afya ya shirika hilo. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa mkuu wa shirika la afya la Umoja Mataifa kuchukua hatua kama hiyo.
WHO's assessment is that the risk of monkeypox is moderate globally and in all regions, except in the European region, where we assess the risk is high.
Tathmini ya WHO ni kwamba hatari ya monkeypox ni ya wastani ulimwenguni na maeneo yote isipokuwa Ulaya, ambako tumefanya tathmini na kuona hatari iko juu. Pia kuna hatari ya wazi ya kusambaa zaidi kimataifa, ingawaje hatari ya kuingilia usafiri wa kimataifa bado iko chini kwa wakati huu.
There is also a clear risk of further international spread, although the risk of interference with international traffic remains low for the moment.
Kwa ufupi, tuna mlipuko ambao unasambaa kote duniani kwa haraka kupitia aina mpya ya maambukizi, ambapo tunaelewa machache na ambavyo vinakidhi viwango vya kimataifa vya kanuni za afya.
So in short, we have an outbreak that has spread around the world rapidly through new modes of
Kwa sababu zote hizi, nimeamua kwamba mlipuko wa monkeypox ulimwenguni unawakilisha hatari ya dharura ya afya ya kimataifa.
Mkuu wa dharura wa WHO Dr. Michael Ryan alisema kwa mkurugenzi mkuu alifanya uamuzi huo kuiweka monkeypox katika kiwango hicho ili kuhakikisha kwa jumuiya ya ulimwengu inachukulia kwa dhati milipuko ya sasa. Ingawaje monkeypox imegunduliwa katika baadhi ya sehemu za Afrika ya Kati na Magharibi, kwa miongo kadhaa haikujulikana kuchochea milipuko mikubwa mbali ya bara hilo na kusambaa kwa kiasi kikubwa miongoni mwa watu mpaka mwezi Mei, ambapo mamlaka zimegundua dazeni kadhaa za magonjwa ya milipuko huko Ulaya, Amerika Kaskazini na kwingineko. Kutangaza dharura ya ulimwengu kuna maana kuwa mlipuko wa monkeypox ni tukio lisilo la kawaida ambalo huenda likavuka na kusambaa katika nchi zaidi na linahitaji umakini wa hali ya juu.
WHO awali ilitangaza dharura za mizozo ya afya ya umma kama vile janga la COVID-19, mlipuko wa Ebola huko Afrika Magharibi mwaka 2014, virusi vya Zika huko Amerika Kusini mwaka 2016 na kuendelea kwa juhudi za kutokomeza polio. Mwezi uliopita, mtaalam katika kamati ya WHO alisema kote duniani mlipuko wa monkeypox bado haujapelekea kwa dharura ya kimataifa, lakini jopo lilikutana hivi karibuni kutathmini tena hali.
Although I'm declaring a public
Ingawaje ninatangaza dharura za afya ya umma, ni wasiwasi wa kimataifa. Kwa wakati huu mlipuko huu uko miongoni mwa wanaume ambao wamefanya mapenzi na wanaume wenzao, hasa wale ambao wana washirika zaidi ya mmoja wa kimapenzi. Hiyo ina maana kwamba mlipuko huu unaweza kusitishwa kwa kutumia mikakati sahihi katika makundi sahihi. Kwa hiyo ni muhimu kwamba nchi zote zifanye kazi kwa karibu na jamii za wanaume ambao wanafanya mapenzi na wanaume wenzao ili kuweza kutoa habari zinazofaa na huduma zinazostahiki na kupitisha hatua ambazo zitawalinda kiafya, haki za binadamu na heshima kwa jamii zilizoathiriwa. Unyanyapaa na ubaguzi unaweza kuwa hatari sana kwa virusi vyovyote. Kwa kuongezea mapendekezo kwa nchi, pia nazitaka taasisi za kimataifa, ikiwa ni pamoja na zile ambazo zinafanya kazi na watu wanaoishi na HIV, kufanya kazi na sisi katika kupambana na unyanyapaa na ubaguzi.
Kwa mujibu wa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa Marekani, zaidi ya kesi 16,000 za monkeypox zimeripotiwa katika nchi 74 tangu mwezi Mei. Mpaka hivi leo vifo vya monkeypox vimeripotiwa barani Afrika ambako virusi hivyo vinasambaa hasa nchini Nigeria na Congo. Barani Afrika, monkeypox inasambaa zaidi kwa watu ambao wamepata maambukizi kutoka kwa wanyama kama vile panya. Huko Ulaya, Amerika Kaskazini na kwingineko, hata hivyo, monkeypox inasambaa miongoni mwa watu ambao hawana mahusiano na wanyama au wamesafiri karibuni barani Afrika.
I think the real concern that we have is that we've got a lot of COVID fatigue, which
Nadhani wasiwasi wa kweli ambao tunao ni kwamba tumechoshwa sana na COVID ambayo nadhani inasambaa. Watu wanasema ndio hatutaki kukabiliana na ugonjwa mwingine wenye kuambukiza, lakini ugonjwa huu ni hatari, mtu yeyote anaweza kupata. Nadhani kilicho muhimu ni kufahamu kwamba je, hayo ni maambukizo mtu kwa mtu au unawezaje kupata ugonjwa huu? Unaweza kupata kutoka kwenye shuka na blanketi au nguo. Kwa hivyo virusi vinasambaa, ina maana unaweza kuvipata kutoka kwenye kitu chochote kisicho na uhai. Ni muhimu jinsi ugonjwa unavyosambaa.
Mtaalam wa monkeypox katika WHO Dr. Rosamund Lewis alisema hivi karibuni kwamba asilimia 99 ya kesi zote za monkeypox nje ya Afrika ni kwa wanaume, ambazo ni asilimia 98 ya hao wamehusika katika kufanya mapenzi na wanaume wenzao. Wataalamu wanashuku kuwa milipuko ya monkeypox huko Ulaya na Amerika Kaskazini ilisambaa kwa njia ya ngono katika maeneo mawili ya Ubelgiji na Uhispania. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na makala ya afya inakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Si mwingine hapa studioni ulikuwa na mimi Mary Mgawe. Unaweza kufuatilia matangazo yetu na vipindi vingine kwa njia ya redio, ambapo hivi leo mwenzangu Kenneth Bwire, miongoni mwa mambo anayoangazia ni pamoja na ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Russia nchini Uganda. Tembelea tovuti yetu www.voaswahili.com ambako kule utakutana na taarifa nyingine. Usisahau mitandao yangu ya kijamii @MaryMgawe. Tuonane kesho.
Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalam walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu. Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pali pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.